Tulia, nakumbuka nilikwambia hayo maneno.
Yes. Ila wewe kwa hiyo umeamua kunitafuta tena baada ya ahadi yetu ile ya kukutana. Yeah, of course tumekutana tena. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, tupo kwa afya njema. Tumemaliza dabi salama bila wachezaji wetu. Mmoja amepata majeraha ambaye ni Hamza Abdulrazak, hali yake sio nzuri kidogo, lakini the rest wako vizuri, wana afya njema na alfajiri ya leo wameelekea nchini Botswana kwa ajili ya mchezo wa CAF Champions League utakaopigwa siku ya Jumamosi. Sisi tunawatakia kila la heri huko wanakokwenda, na Mwenyezi Mungu ajalie wapate matokeo mazuri ambayo yatawafanya waweze kusonga hatua inayofuata. Lakini kuhusiana na mechi ya jana, tumepoteza dhidi ya mtani wetu kwa mara ya sita kwa kufungwa bao moja na bao ambalo lilifungwa na Pacome. Na wao Yanga wamefanikiwa kuchukua tournament tena kwa mara nyingine ya Ngao ya Jamii. Goli hilo limekuwa ni tata mara baada ya kuonekana ni offside ya wazi, lakini kocha referee wa mchezo, mwamuzi wa kati Ahmed Arajiga aliamua kuliruhusu kuwa goli hali ya kuwa kuna viashiria vya 200% kwamba ni offside.
200%.
Yes, alipokuwa amesimama Pacome ni offside position, wakati Max Nzengeli mpira dribble mpira, lakini Pacome wakati Max anasogea eneo la juu kuwapita mabeki, Pacome alifanya tendo la kumzuia, kumblock Rushine De Reuck ili asije akatimiza majukumu yake, kitu ambacho kilitoa nafasi kwa Max Nzengeli Mpia kuupiga mpira kwa golikipa Yakubu ambao ulirudishwa, then Pacome akaengage tena kwa mara ya pili akaweza kuscore goli ambalo lilidumu mpaka dakika 90.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba endapo Pacome asingemzuia Rushine De Reuck na mpira ukawa deflected na kipa, angefunga, ingekuwa sio offside.
Ilikuwa ni goli sahihi. Ilikuwa sio offside. Lakini kwa nini ni offside? Kwa sababu Pacome alijishughulisha
Alishughulisha,
na ile movement, kwa sababu alikwenda kumblock Rushine De Reuck.
alishika mpira. Alishika mpira.
Mbona alipoenda kumblock Rushine De Reuck, Rushine De Reuck akawa tapatapa, hakuweza kufanya majukumu yake. Maana yake pale umehusika.
Kwani maana mpira ni nini?
Yaani kuwa offside manzaka.
Maana tulia kabisa.
Hii hapa umeona Pacome ni kweli hakugusa mpira, lakini alipokuwa amesimama alikuwa kwenye offside position.
Mara sita hiyo. Umefungwa mara sita.
Hii hapa nakuonesha. Unaiona hii?
Sawa, waandishi wamesemaje?
Unaona? Unaona hapa? Huyu nani?
Hii haitusaidie oya mjomba, haitusaidie chochote.
Hapa. Pacome hapa aliweka gadi kwa nani? Pacome hapa aliweka gadi kwa nani? Kwa Rushine alimwekea gadi ili asiweze kupiga mpira.
Haitusaidie chochote. Oya mjomba, haitusaidie chochote.
Hiyo gadi aliyoweka ndio offside hii, kwa sababu yeye amehusika.
Umefungwa, umeshafungwa basi.
Na baadaye mpira unarudi rebound, yeye akascore. Kwa hiyo
Tulitafuta nini? Kikombe. Au vipi? Tulitafuta kikombe, tulitafuta kikombe na kikombe kimepatikana. Waliweka ngao ya jamii.
Goli offside lakini
Na hii ngao ya jamii, sijui naelewa, hii ngao ya jamii ni ya serikali. Sio mambo ya Simba, sio mambo ya Yanga. Hakuna hata msemaji wa Yanga mwalifanya promotion ama msemaji wa Simba. Ilikuwa mambo ya serikali yenyewe, zawadi ya serikali. Na zawadi ya serikali tukaanzia. Unajua hii mashindano watu wakutambua tu. Kwa sababu tuliwaambia hapa, na mimi huyu nilifanya naye interview tokea kitambo, nikamwambia bwana, mimi sikusajili, mimi nimeongeza, kuongeza ndio kuweka vitu. Lakini wewe umesajili kutokana na timu yako mwanzoni ilikuwa mbovu msimu ulioisha, na hivi tena umesajili watu wabovu, ndakufunga. Akaniletea mtego siku alicheza mechi ya kirafiki Simba Day, akaniwekea kia mtego, lakini mimi mwenyewe nikaangalia tu ni mtego hii, na hata akifanya selection ya first 11 yake anifunge. Jana mimi nikamwambia, mimi sasa unaona first 11 nilifanya jana. Nimeanza na first 11 ya watu wenye sio wale wenye nilisajili. Nikaweka kwanza wenye nilisajili. Kama vile nilikuwa nacheza mechi ya kirafiki, nikaanza mechi ya kirafiki pa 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 pa. Round ya pili nilikuja kutoa watu, nikaingiza first 11 sasa ya wale watu wapya. Yaani kuonesha kama nimesajili, lakini yeye angalia kwa kucheza kwake au alicheza first 11 ya kwanza. Nani mwatakuja kumweka wa pili? Hakuna mchezaji wa pili. Unakuja kumleta Joshua Mtale. Unakuja kumleta nani? Joshua Mtale sasa hivi ameweka kwanza bridge, anataka akuwe kama Pacome Zouzoua. Sijui unanielewa. Sasa huku hivi Simba kuna kosekana hata mchezaji mwenye anaweza katoka, yani kutoka mtu na kuingia kitu hakuna. Sasa tukiwaambia nani?
wapo wengi tu. Acha uongo.
Nani? Nijibu.
Umesikia huyu anazungumza tu na hizi kelele kwa sababu kapata ushindi.
Mara ngapi?
Umeelewa?
Miaka mingapi nimepata?
Mara sio miaka, mara sita.
Miaka mingapi?
Si mara sita?
Wewe unaweza kuhesabu tokea mwaka ule wewe kunifunga wewe mpaka leo. Anzia kuhesabu mwaka ule unifunga.
Si ndio mara sita au sio miaka sita, ni mara sita.
Mara sita ni miaka mingapi? Miaka mingapi? Kwani msimu uko na mwaka mingapi mjomba?
Ndani ya miaka mitatu.
Eh?
Ndani ya miaka mitatu amepata matokeo mara 6.
Miaka mitatu ina siku ngapi? Miaka mitatu ina siku ngapi?
Kwa hiyo hizi ni kelele zake. Tushamzoea huyu kwa
Ah, mwenye anafungwa hawezi kuongea, mtu mwenye anafunga ndio anaongea.
hiyo
Champion ndio anaongea baba.
kwa hiyo huyu kikosi chake cha kawaida sana tumekiona.
Bingwa Yanga ndio anatakiwa kuongea.
Ni of course wana wachezaji wazuri ambao ni average player tunajua, ambao wanaweza kaamua matokeo kama Maxi, kama Pacome, kama Celestine Akua, kama Mamadou Doumbia, ni wachezaji wazuri. Lakini jana ambacho tumekikosa sisi, kwanza ni safu ya ushambuliaji wetu sisi haikuwa bora sana. Why haikuwa bora? Ukiangalia tuitengeneza nafasi za magoli, nafasi 6. Nafasi ya Kibu Denis zilikuwa 2, Shomari Kapombe 2, Mukwala 2. Maana yake kama safu ya ushambuliaji yetu ingeweza kuconvert zile nafasi 6 kuzibadilisha kuwa magoli, maana yake leo tulikuwa tunazungumzia Simba kwa goli 6 kwenye mechi moja.
Umfunge nani?
Lakini nafasi hizo zote 6 hazikutumiwa vyema, maana yake ni lack of concentration ya wachezaji tulionao sisi kwenye idara ya ushambuliaji.
Wewe umfunge nani sita hizi? Yanga nani?
Kwa idara ya ushambuliaji ya klabu ya Simba jana haikuwa bora. Steven Desse Mukwala maeneo mengi ambayo amecheza yalikuwa sio maeneo ambayo ni sahihi kwa mshambuliaji. Alikuwa anacheza deep chini kuliko eneo lake la juu. Kwa hata kama kiungo mshambuliaji kama Jean Charles au Neo Maema akishika mpira, akireceive mpira, anakosa wapi aupeleke kwa sababu namba 9 hayupo kwenye njia. Umeelewa? Na ndio maana unaona alipotoka Steven Desse Mukwala, alipoingia Selemani Mwalimu Gomez, at least unaona kuna kitu kimeonekana kwenye muda mfupi, maana dakika kuna zile dakika 10. Unaona vizuri? Lakini kwenye eneo la kiungo ukiangalia pattern ambayo amecheza Maodo Alassane Kante pamoja na Yusuf Kagoma kwenye eneo la defensive midfielder kama double pivot, ile pattern pia haimatch. Why haimatch? Ni kwa sababu ya lack of good chemistry. Yani hawana muunganiko kwa sababu ni mchezaji mpya dhidi ya mchezaji ambaye ni mzoefu.
Kiingereza mko mbele nyinyi.
Unaelewa? Maana yake aina ile ya type of play, uchezaji ni wa aina gani?
Simba kwa Kiingereza.
Ndio maana unaona kuna muda of course Maodo Alassane Kante anapanda mbele, anaacha space between yeye na nani, na Yusuf Ali Kagoma. Lakini dimba inabaki wazi ambako Fuichi, Duke Abuya, Azizi Andambwile na Mudathir Yahya wanaweza kutumia ile space kupitisha mpira kwenye transition. Hicho ndicho ambacho hao walituwini. Maana yake unaweza ukajipa majibu ya haraka kwamba Simba ana kikosi kipya zaidi ya 80%. Hichi kikosi hakijapata bado muunganiko, kinahitaji muda kupata muunganiko kujulikana.
Muda mpaka lini?
Ndio maana Manzaka amesema hapa kwamba wao walianza kikosi cha zamani.
Muda mpaka lini?
Unajua kwa sababu gani? Walianza kikosi kile cha zamani first half kwa sababu ndio wanaojuana. Yes, wana muunganiko wa 100%.
Sio hivyo.
Kwa hiyo haitowapa shida wao kuwatengenezea nini hatari klabu ya Simba, kwa sababu wanaijua dabi, wana experience, wamekaa muda mrefu.
Sio hivyo. Sio hivyo. Sio hivyo. Sio hivyo.
Na ndio maana unaona baada ya matokeo ya kupata goli moja la kufunga Pacome ndio wakaanza kuingia kina Mamadou Doumbia, Celestine Akua na wachezaji wengine wale wapya baada ya matokeo.
Sio hivyo. Ehe.
Ongo.
Sio hivyo wewe mwandishi, mbona unamuje? Mwandishi wewe ngoja kwanza. Mwandishi unaonekana wewe Simba.
Manzaka wanataka kusema
Ngoja kwanza mwandishi, ngoja kwanza mwandishi anaonekana ni Simba. Kwa sababu wewe unamuuliza swali tu mtu wa Simba. Mimi njoo bingwa mimi. Mimi njoo mwenye mechi. Man of the match ni mimi. Man of the coupe ni mimi. Lazima mimi njoo ulize maswali mengi. Sijui unanielewa haya, nipatie sasa maswali yako.
kuulize kwamba kuna namna kama kikosi chako kipindi cha kwanza akikucheza vile ambavyo mlitarajia, kuna magap sana, Simba walikuwa na waattack sana na walikuwa wanafika golini na wanatengeneza attempt nyingi. Shida ilikuwa nini hasa?
Hivi hujui kama tulifanya mtego? Hiyo ni mtego. Wewe lini uliwahi kumuona ule dogo mwalicheza katikati anacheza first 11? Lini uliwahi kumuona huyo?
Lakini amefanya wonders so far.
Sawa, ndio mimi nakuonesha sasa, sisi tunaonesha watu, tunaonesha jinsi tuko na watu. Sio dogo, si ni mzao, lakini alicheza mwanzo mwisho na ni dabi hiyo. Sijui unanielewa? Lakini kuna mtu mwenye anavaa jezi la Ucho. Sijui unamuelewa? Jezi la Ucho hajacheza. Si ndio unanielewa? Kwa nini hivyo? Hiyo ni mtego. Sisi tumewaonesha hawa kama tuko na kikosi kipana. Kikosi kipana. Na kikosi kipana tumeanza na wale wale kwanza wenye wanatambua kwanza ile uwanja wa Mkapa uko vipi. Alafu wale wageni wale wanawasoma. Wakishawasoma, sisi wale tulianza nao jana, sio first 11 kama hamjajua sasa. Wale tulianza kikosi tulianza nao jana sio first 11. Na mpaka sasa hivi first 11 ya Yanga inashindikana kwa sababu kujulikana, kwa sababu kila mtu anajituma. Kila mtu anajituma. Lakini ukimtajia first 11 ya Simba ndakwambia hawezi, ndani ya first 11 ya Simba hawezi kosa nani Mpanzu, hawezi kosa Kibu Dennis hawezi kukosa ule mwenye wanasemaka MVP wao wa magoli goli, sijui nani, magoli za mapenalti nyingi za mafaulu. Yule yule hawezi kukosa kwenye first 11 ya Simba. Na wale na Kagoma wale walianza kwenye kipindi cha kwanza, walianza wajaanza. Lakini mimi za kuonesha kama first 11 yangu ili uitambue ni vigumu, utajua first 11 yangu wakati ndaenda kwenye klabu bingwa ndio utajua first 11 ya Yanga iko vipi. Hapa huwezi kujua, hapa tunaonesha tu kama mpira ukoje. Na ndio maana hawa tulionyesha kama sisi ni watoto wadogo. Na ndio maana niwaambia kama hakuna mkati mgumu mbele ya chai. Lazima wapasuke, na wamepasuka. Na hii tumewapasua jana ni mdomo wao, kwa sababu kocha wao ndio alianza kama mdomo. Akasema oh, Yanga tuna pressure. Yanga hatuwezi kuwa na pressure hata siku moja na Simba. Simba tunataka jua kama ni sisi ni tawi letu. Ni tawi B. Yaani ikitoka matimu zote Simba anakuwa tawi letu. Yaani tawi letu tunaheshimu. Tunalifunga saa muda wote.
Acha uongo.
Tukipenda muda, yani hata saizi, hata muda huu ukitaka uniambia niende Bunju, ndamfunga Simba. Ukitaka uniambie twende kwenye uwanja, hata tukuje hapa Sinza Stand, ndamfunga Simba. Yaani Simba nisaka iweka kama tawi langu. Tawi langu.
Huyu anataka kupotosha umma. Huyu hawezi sisi kwa tawala. Sisi kuna tulishawahi kumfunga miaka 7 mfululizo, hajapata matokeo mbele yetu sisi. Kuna mwaka sisi tumeshafunga Yanga miaka 7, wakaandika mpaka barua Ikulu kuomba kwa viongozi ili wasaidiwe fly irejee upande wao.
Ulikosa zaliwa wewe? Ulikosa zaliwa? Wewe ulizaliwa wewe mwaka huo? Nitajie list ya wachezaji.
Miaka 7 huyu tushafunga.
Nichezee. Anitajie jina, anitajie list ya wale watu. Ndio maana unaona asa Yanga kila siku mtaiga. Tulichukua medali za club za shirikisho. Kwa kuchukua zile medali, Simba alianza, yeye ndio alianza mwaka wote kupiga mambo ya kimataifa, lakini alituletea aibu. Mechi mbili akakula goli 10. Sijui mnakumbuka hiyo. Yanga imekuja tu kishirikisho baba baba mpaka ikafika final. Kwa fika final tukakosa lile kombe kwa ajili ya masharti ya mpira, tukakuja na medali. Kwa kuja na zile medali hapa, wakatuambia nini? Simba ilitaka chukua medali kitambo tu, tukawaambia ile medali iko wapi? Hawakutuonesha hiyo medali. Lakini kwenye nani yao wao, kwenye historia yao wanakuambia medali zipo, hatukuziona. Imefika tena hapa Yanga juzi juzi hapo wamechukua medali zao hizo. Wanacheza nazo, sisi tutachukua zile medali tunaogelea nazo, hatuna tena haja tena nazo. Na ndio kitu mimi nakwambia sasa hivi Simba kitu kinatakiwa kubali sana. Yanga ni kubwa, Simba imetoka kwenye ubavu wa Simba. Na hakuna siku sikio linabidi, yani kila siku Yanga atakuwa kichwa, Simba atabakia sikio. Na lazima wabakie pale pale kwenye doze doze doze. Kale kamdomo alikuwa analeta, tutatuma sasa tumwambie GSM bwana, hii timu nayo izamini. Zamini Simba tu. Yaani GSM anazamini na Simba. Ili tumalize.
Sasa Dr. Mo, turudi kwenye kikosi chako cha Simba Sports. Kuna namna yoyote ambavyo imeonekana kama Nabi kama angeanza pale katikati na sio kule pembeni?
Yes, kama mimi unajua unakumbuka nilikwambia hicho kikosi eh? Nilitamani Nabi Kamara acheze kiungo cha chini yeye na Kagoma. Mimi ndo nilikuwa wish yangu, na kule kushoto angecheza Anthony Mligo. Alafu kuna eneo la juu mshambuliaji nimkwambia nilipendekeza acheze Salum Mwalimu kama unakumbuka. Ni Selemani Mwalimu Gomez namba 9, alafu namba 10 Jean Charles Ahoua, alafu winga ya kulia acheze Kibu Dennis Prosper. Kushoto Kibisawala, ambapo baadaye Kibisawala angetoka angeingia Neo Maema. Hicho ndio mimi kikosi changu ambacho kingenipa matokeo mazuri. Ukiwaangalia Nabi alivyocheza, Nabi Kamara ni mchezaji mzuri. Mzuri sana, lakini sio kucheza ile namba 3 aliyocheza yeye. Anakuwa ni mzuri kwenye eneo la kiungo zaidi kuliko eneo la namba 3. Kwa namna ambavyo nimemtizama kwenye mechi kadha wa kadha ambazo amecheza. Jana nini tumekosa? Tumekosa vitu vinne kupata matokeo. Cha kwanza tulichokosa jana ni muunganiko wa moja kwa moja wa wachezaji. Ambao wanasababishwa na ugeni wa kikosi chetu, kwa sababu kikosi chetu ukiangalia wazawa ni wachache. Yaani tuseme ni wale waliokuwepo msimu uliopita ni wachache kuliko wageni ambao waliingia. Hiyo moja. Pili ni kukosa umakini kwa idara ya ushambuliaji wanapolikaribia lango. Kuna nafasi alizipata Mkwara akapiga off target, off which alikuwa anaweza kufunga. Kibu Dennis is the same, Kibisawala the same, na Kapombe kama alivyo baada ya over kama wing back kutoka kwenye eneo la kulia. Kama tungepata maforward ambao ni makatili, wana uzoefu mzuri wa kufunga magoli, wanatumia nafasi vyema, maana leo tuko tunaongea habari nyingine. Hiyo ni shida ya pili ndani ya klabu ya Simba, idara ya ushambuliaji kwa sasa hivi, kwa mechi ya jana. Shida ya tatu ambayo sisi tunayo kwenye mechi ya jana ambayo mimi nimeiona ni kwenye kuzima mashambulizi hatari.
Yanga Afrika wana wachezaji wazuri ambao wanatokea pembeni, maana yake Max Nzengeli pia anaweza katokea kushoto, Pacome anaweza katokea kulia, maana yake kwenye flanks.
Bado Mzize hapa.
Jose Mourinho anakuambia ukitaka kuifunga timu hatari ambayo ina wachezaji hatari kama hawa ambao wanaweza kukimbia muda mrefu, kama utashindwa kupitisha mpira katikati, basi unatakiwa utumie mpira maeneo ya flanks.
Bado Mzize taja. Mbona hujataja Mzize? Taja Mzize.
Dunia yote inatumia mashambulizi maeneo ya kulia, na Yanga wana watu wa kulia na kushoto wazuri, Max Nzengeli pia na Pacome.
Taja basi Mzize bwana. Na Mzize.
Umeelewa vizuri?
Na Mzize.
Mbona analazimisha?
Mzize taja.
Mzize sijamtaja bado.
Si Mzize, mbona unakataa?
Sijamtaja.
Lazima mtaje kwa sababu ukishasema watu wa pembeni, Mzize anacheza pembeni.
Unaona? Sawa.
Taja mtoto, taja Drogba baba.
Sawa na Mzize.
Taja Drogba, Mzize.
Sawa na Mzize, sawa na Mzize.
Ile ni dhahabu ya Dubai, dhahabu ya Dubai, dhahabu ya Tanzania baba.
Haya, sawa na Mzize.
Lazima uhitaje na heshima baba.
Sawa na Mzize, sawa.
Mzize, Mzize unasikia kwenye huko baba, Mzize.
Sawa na Mzize, sawa.
Taja, sio sawa na Mzize. Sema na Mzize respect.
Na Mzize, sawa.
Respect.
Kwa hiyo
Bana vipi?
type of play. Tunasema type of play kwenye mpira wa kisasa, ile modern football.
Jombo lola.
Ukimsikiza Don Carlo anakwambia mpira una maeneo matatu ya kucheza. Una eneo la katikati, una eneo la kushoto na kulia, na una eneo la nyuma. Kuna transition phase to attacking, ni maeneo matatu ndio hatari ambayo yanatumika kupitisha mipira. Eneo la katikati au eneo la kushoto na kulia mwa uwanja. Na ndio maana unaona Madrid hatari zao zote kuzalisha magoli wanamtumia Vinicius Jr pamoja na Rodrigo, kwa sababu wanacheza winga pacha, inverted wing na winga ya kulia orthodox wing. Unaona vizuri? Huo ndio mpira wa kisasa. Sasa unaifunguaje pattern ya ulinzi ya klabu ya Simba? Maana yake unamtumia mtu kama Pacome na mtu kama Max ambao wana uwezo kudribble mpira, wana uwezo kumiliki mpira, wana uwezo kukimbia mpira, kupiga chenga v against 1, 2 against 1, na wana uwezo kutengeneza nafasi au pia kufunga. Ndicho ambacho Mwalimu Folz jana aliweza kufanya. Romain Folz aliweza kufanikiwa dhidi ya klabu ya Simba kupeleka mashambulizi matatu ya kushtukiza na moja likazaa hatari, ndio wakapata goli. Unanielewa? Mimi ukiangalia pamoja na makosa ambayo mwamuzi ameyafanya ndani ya uwanja, kosa la sisi ametunyima penalti mbili. Penalti ya kwanza Mudathir Yahya amegusa mpira kwenye penalti box, mwamuzi kipindi cha kwanza mwamuzi akapeta. Penalti ya pili Shomari Kapombe akafanywa madhambi akiwa anamiliki mpira kwenye eneo lake kwenye box, kipindi cha pili akapewa njano badala ya penalti.
Oya, hii inakuwa unarudilia watu wawili hapa. Hapo ni sehemu ya watu wawili kuongea babu.
Unaona? Na kosa la tatu ambalo amelifanya ni kuruhusu goli la offside.
Hii hapana, hii. Hii hapana, nakataa, hii nakataa.
Unaelewa vizuri? Goli la lakini pamoja na yote hayo tungefunga magoli matatu au manne ambayo hayakutegemea penalty, manake tungekuwa na position nzuri ya kuwa mabingwa.
Hii mimi nakataa. Hii. Hapana. Hapana. Oya. Mwandishi nakataa hiyo.
Haya, unakataa
Hii nakataa. Ngoja nikwambie kitu.
Wewe unasema kwamba penalti zilikuwepo hazikukuwepo?
Ngoja nikwambie. Haya, tunaenda sasa mimi na wewe. Unaona wakati Pacome alifunga goli akafanya hivi. Unajua maana yake ni nini? Beba beba toto ndogo hakuna lwa kukutetea. Beba beba toto ndogo hakuna lwa kukutetea. Sijui unaelewa. Hao watu hao wameshazoea. Unajua yule Kapombe huyu, yule Kapombe yule, ile kujiangusha kwake huyu, yule unaona kisa anajiangusha pale. Kumbuka kwenye ligi msimu ile iliyoisha. Kuna wakati alitafuta piga faulo. Alikuwa na demu mmoja hivi msaidizi huyo, demu mwamuzi msaidizi akamwambia jiangushishe kwenye box. Kwenye box hapa jiangushe. Kapombe alifikiria ile ile yenye alifanyika siku hiyo kwenye mechi fulani, akajiangusha pale akawapatia penalty, akajifikiria kwa Arajiga nako atafanya. Wewe tumheshimu Arajiga. Arajiga na badge la FIFA.
ana beji ya FIFA akiwa amecheza maamuzi ya ovyo.
Wewe sikiliza, Arajiga na badge la FIFA.
Ndio alikuwa man of the match jana.
Sijui unanielewa? Pap, ule Kapombe hajashikwa. Tumefikiri wewe, mimi sijaenda jana uwanjani. Wao jiangalie mechi kwenye TV. Subiri.
Nimerudia kwangu mimi.
Imerudia. Kapombe hajaguswa. Na yule Kapombe alipata nyekundu, alipata kadi huyo.
Ameguswa kadi ya njano.
Kwanza nyekundu kwa sababu huyo ingekuwa mara ya pili anaharibu mpira wa Tanzania huyo. Anaharibu ligi ya Tanzania. Tukienda hivyo kwenye ligi, tukienda bora kwanga jamii, kienda hivyo kwenye ligi wamfukuze kabisa.
Acha wewe.
Atakiwe huyo. Kwa sababu anajiangusha angusha vipi?
Sasa mfukuze kwa lipi kwa wakati makosa kafanywa?
Kwa sababu anaongopea mpira. Mara ya kwanza mnakumbuka ya kwanza ile mechi sijui Simba alichezana naye akajiangusha vile vile. Tena jana alitafuta kujiangusha vile vile, kumbe anakutana na referee wa FIFA. Referee wa FIFA mwenye na badge la FIFA. Mimi siwezi kumwambia Arajiga ni mbaya. Arajiga ana balance. Sijui unanielewa. Arajiga ana balance. Arajiga ndani ya Tanzania kuna marefari hao watatu. Watatu. Yaani wangekuwa wanne, kuna wa kwanza ndasema Arajiga, Wa pili ule dogo nani huyo dogo, ule dogo wa kutoa macho huyo. Kayoko huyo.
Wote marefu na
Subiri mimi nenda na pointi yangu, subiri mimi nenda na pointi yangu. Wa pili Kayoko, wa tatu Arisasi. Sijui naelewa. Wa nne ule koplo huyo polisi huyo. Unamwona referee fulani hivi anakuwa polisi huyo. Na kuambia sasa makosa yao yanakuja nini kina Arisasi, kina Kayoko. Ile kuweka utimu mbele. Utimu mbele. Lakini wale wakifuatilia masharti ya mpira kama sasa hivi Arajiga hichi anafuatilia masharti ya mpira, sharti za mpira. Sijui anafuatilia timu, masharti ya mpira. Arajiga sasa hivi anafuatilia masharti ya mpira. Hafuatilie timu. Na kwa sababu hawa walisema kuwa na gundu. Unajua gundu, hawa wanataka kila siku wapate refari mwenye atawatetea. Na ndawapatia message mimi nawapelekea. Wana Simba wote mnisikilize. Mnisikilize wana Simba wote. Yaani message yangu kule mheshimiwa mwenyewe Rais Karia. Mlisikia kauli yake? Kauli ya Rais Karia alisema refari yoyote mwenye atazingua anafukuzwa. Refari yoyote ataizingua anafukuzwa. Sasa nyinyi wewe mnachezeshaga mechi ya Simba, alafu mnabeba beba ile Pacome Zouzoua aliwaonesha ile, achilia toto beba beba, muendeleeni. Ila kufanya ile Kapombe jana alijiangusha pale, alafu tuione kwenye ligi anajiangusha hivyo, mnaweka penalty, nyinyi mtakuwa na shida na sisi. Karia mwenyewe ameshakataa, rais wa mpira amekataa. Refari yoyote mwenye atafanya makosa, refari yoyote msimame kama vile Arajiga alivyo. Arajiga angalie huko, angalie huko. Arajiga anakupatia kadi na anakuchekea. Sasa hao wenzetu hao wanataka beba beba, wanataka bembeleza. Na usikilize sasa.
Umaliza.
Na msimu huu mimi naambia TFF kitu tu, subiri.
Maliza basi.
TFF message yangu. Msimu huu tujitahidi kabisa mechi za Simba zikuwe zinapewa na wanawake. Kwa sababu nyinyi kila siku mechi za Simba mnapatia wanawake ndio wanakuwa katikati. Tunataka mechi za Simba pia zikuwe zinachezeshwa na wanaume. Wakina Kayoko, wakina Arajiga. Kuna msimu ulioisha Simba alicheza na timu fulani hivi, mwishoni mwishoni Arajiga ndio alikuwa referee. Ile Simba ile timu ikamfanya hivi. Watu wakasema ah, mnaona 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 mnaona. No, Simba. Kwa hiyo unaingia siku hizi unaingia uwanjani kwa sababu wakutetee. Ingia uwanjani kwa kujitetea wewe mwenyewe. Ndio maana unaona sisi tumemchukua Hersi tukamweka rais kwa sababu Hersi anajua mpira. Hersi sio sawa na Mo. Unaelewa? Hersi anajua mpira. Hersi akiangalia pointi anaangalia tayari huyu mchezaji huyu. Ni sawa sawa na huyu mwenye niko naye hapa humo. Hajui mpira, mimi najua mpira. Mimi nikienda kusajili, mimi nitasajili vizuri.
Wewe unajua mpira.
Huyu ni bwabwabwa tu, bwabwabwa tu. Na ndio maana unaona Hersi yuko anawapiga kwa sababu Hersi anajua mpira. Akiangalia mchezaji anajua. Lakini huyu akiona tu kimtu kirefu, akiona tu kintu njoo anasikia wa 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 wa. Mkwala nini kuna?
Maliza basi.
Ah, sio kumaliza, hii ni deba, sio ya Simba na Yanga hii. Unajua nyinyi hapa mnatoji vibaya.
Umemaliza.
Mlipata kutoji huku na huku. Yaani tunapiga wote hivi. Anajibu na mimi najibu. Anajibu na mimi najua unaniogopaka. Sasa huyu anataka mimi niko namaliza, njoo yaongee. Mimi nikiongea naweka point humo humo. Humo humo.
Umemaliza.
Ah, sio mimi namaliza, ndamalizaje? Mimi siwezi maliza, bingwa namalizaje?
Maliza basi.
Mimi siwezi maliza, niko bingwa.
Sawa.
Nisikilize, huyu
Dr.
Huyu
hana hoja.
Sina hoja.
Ni kwa sababu leo tu kashinda.
Hoja na amekufunga hana hoja.
Unaona nzuri. Kwanza Jim Manzaka mpira hajui.
Bingwa hana hoja kweli?
Lazima ujue. Kwa hiyo unatakiwa ujue unaongea na mtu aina gani. Kwa hiyo mimi niseme tu,
Na nani? Unaongea na nani?
wewe mpira haujui.
Hii.
Huyu ni shabiki wa mpira. Mimi huyu jamaa ni jirani yangu. Namjua vizuri na mpira hajui. Ila yeye anashangilia mpira. Unaelewa? Kwa hiyo anapozungumzia kwamba
Oya mjomba, mimi mpira nimeanza kuiangalia, mimi mpira ngoja nikwambie.
sio kujua mpira sio kuangalia.
Mpira mimi nimeanza kushabikia mpira kitambo. Mpira nimeanza kushabikia mpira kwenye Black White TV. Black White. Leo sasa hivi nyinyi kwenye mpira mnashabikia klabu. Sisi kitambo tulikuwa tunashabikia klabu. Kitambo tulikuwa tunashabikia timu za taifa. Sio naelewa? Timu za taifa unachukua Jojo Big G. Kuna ndani chopi ile. Unatoa stika, unatoa unajibanisha hivi mchezaji wako. Huyu anaweza kuniambia goli la Samo la penalty ile alishinda ile Afrika twende kule. Anajua huyu.
Mimi mpira nimeangalia.
Mwaka gani huo? Wewe niambie mwaka gani huo? Mwaka gani ulianza mpira wewe?
Mimi nakwambia nisikilize.
Mtoto wa jana usikuwa na ndevu nyingi hivyo unaona wewe ndani wewe.
Huyu Jim Manzaka hajui mpira, hiyo moja.
Mtoto wa jana tu.
Mimi mpira nimeangalia kitambo sana.
White black nimeangalia mimi.
Wewe unazungumzia White Black, mimi nimeenda paka World Cup mwaka 2010 South Africa.
Umeangalia ni TV gani unajua? TV gani unajua isipokuwa White black?
Nishinda bahati nasibu ya Coca-Cola hapa kwa kunywa soda na kupata kizibo cha ambacho kinakupa nafasi ya kwenda South Africa.
Mwaka gani?
Mwaka 2010 nikapelekwa na kampuni.
Mwaka sikia 2010. 2010 niko Tanzania tayari.
Sio mimi mpira mwaka 90 nimeweza kuangalia mimi mpira.
Mimi niko Tanzania tayari baba. Hapo tayari niko Tanzania.
Kwa hiyo huyu mpira hajui.
Mimi niliingia Tanzania tokea 2008.
Nisikize niwaambie kitu. Kwa hiyo tuzungumze football with facts.
Unaambia nini? Yo.
Huyu anaongea ongea bila facts. Unajua afu ni msanii, ni mwanamuziki.
Kwa anaongea ongea bila kupangilia vina, wakati yeye ni msanii anapangilia vina.
Inamchapa hiyo. Hiyo inamchapa hiyo.
Kwa hiyo tuongee with facts.
Hiyo imemchapa.
Mimi naongea kwa facts.
Hakuna fact hapo. Fact ndio ilifungwa.
Umeelewa?
Fact gani imefungwa?
Facts imetoa sababu zangu za msingi kwamba hawa pamoja na kwamba wamepata bao la offside.
Mwenye amefungwa hawezi kuwa na fact. Oho.
Openly offside.
Haya, karudishe huko.
It is known. Na mimi ile mechi nimeangalia zaidi ya mara 4 jana.
Karudie tena hiyo bali. Haya, turudie tena mpira huo. Turudie tena mechi.
Kuiangalia baada ya marejeo. Kwa hiyo hata jana wasingeweza kutufunga hawa bila makando kando ya referee.
Yo.
Kwa hiyo mimi niseme tu Arajiga alikuwa no man of the match.
Yo. Oh, Diarra, Diarra baba.
Man of the match Arajiga.
Diarra.
Kafanyaje Diarra?
Diarra.
Man of the match. Unaona Arajiga. Kwa hiyo marefari hawa Bongo wanataka kujifunza sana.
Diarra. Wewe James unamjua Diarra, namsikia wewe.
Unaona? Wanataka kujifunza kwa sababu kila wakichezesha dabi malalamiko yanakuwa ni mengi.
Diarra tawaumiza nyinyi.
Umeelewa? Malalamiko yanakuwa ni mengi. Kwa mfano Arajiga, hii mechi dabi yake ya sita dhidi ya Yanga. Yanga na Simba dabi yake ya sita. Simba hajawahi kupata matokeo, ni malalamiko tu. Maana yake nini? Maana yake ni refari ambaye ameshajiandaa kuipa matokeo Simba, yani Yanga. Umeelewa vizuri? Kuipa matokeo nini? Yanga. Kwa hiyo maana yake marefari wanatakiwa kurekebisha, na mimi niseme tu TFF wanatakiwa kufanya. TFF wanatakiwa kufanya.
Piga nondo tu. Ni nondo tu. Piga kwa kichwa nondo.
TFF wanatakiwa kufanya. TFF wanatakiwa kufanya.
Yaani nondo.
Wao
Piga kwenye kichwa. Hapa.
ni kuangalia kwa tunasema kitaalamu ni kuwa scout au kuwa sport wacheza marefari kama Arajiga, Ramadhani Kayoko.
Tum. Unaelewa hii? Tunapiga kwenye kichwa tu.
Kama unakumbuka Ramadhani Kayoko alishafungiwa zaidi ya miezi 6 kwa ajili ya dabi ya Kariakoo.
Ameshapata hiyo. Amepata hajapata?
Jana amekuwepo kwenye upande wa Kamisa. Alifuata nini? Huyu Arajiga kuna mechi kibao tumekosa matokeo dhidi yake kwa malalamiko mengi. Jana akafuata nini? Na kanuni zimekuja. Na kanuni zinasemaje? Za sasa hivi dabi ya Kariakoo Simba na Yanga tunaruhusiwa kuleta waamuzi kutoka nje ya nchi. Kama tunaruhusiwa kuleta waamuzi, walishindwa nini kuleta waamuzi kutoka hata Kenya? Leo wanatuletea waamuzi ambao wanakuja kutunyonga. Kila siku Simba marefari wakicheza vibaya, anayenufaika ni Yanga, anayeonewa ni Simba. Kwa nini? Sio kwa bahati mbaya, ni mkakati huo.
Tubaki sawa, tubaki hapo hapo kwenye marefari. Tunaweza tukasema kwamba kwa asilimia zaidi ya 50 marefari wa jana waliharibu mchezo.
Sio 50, 90%. Mechi ilikuwa tamu, dabi ilikuwa ni nzuri, timu zote zilikuwa bora, walipasa waache kila mmoja ashinde kwa uwezo wake. Sio booster ya referee. Kama unaona maamuzi mengi ambayo tulifanywa madhambi sisi, referee alikuwa anapeta. Lakini Yanga akishuka kidogo anaweka. Ni mpango mkakati umeandaliwa.
Kuna mtu alisema kwamba viongozi wa Simba wanabidi wajiandae vizuri sana kwenye kucheza mechi kwenye engo zote. Yaani tunazungumzia ndani ya uwanja, nje ya uwanja na sehemu yote ambayo mechi inabidi ichezwe.
Hivi nje uwanja ni wapi kwanza?
Ni sahihi kwa sababu Yanga wanapotoshinda ni kwenye miundombinu tu.
Nje ni wapi?
Wala sio wachezaji.
Nje ni wapi?
Ni miundombinu ya mipango miji, ile sayansi ya nje ndio Yanga watushinda.
Kama nini?
Kama jana referee anaruhusu goli la katikati. Hiyo ni sayansi ya nje.
Ngoja. Mbona uliingia, mbona wewe gari lako jana?
Umeelewa?
Mbona gari la Simba?
Hapo ndio ambacho watushinda Yanga.
Gari la Simba mbona jana aliingia kwenye nani?
Basi ila kwa mpira Yanga sisi hatuwezi.
Nasema gari la Simba mbona jana
Ndio maana kimataifa wanaferi. Wewe si hao wako nyewe si mko CAF Champions League.
gari la Simba jana lijengia kwenye geti.
Tulia. Nyewe si mko CAF Champions League.
Njia nasema nje, nje na ndani. Si nje hiyo. Mbona jiingia kwenye geti?
Hawa si wako CAF Champions League.
Gari la Simba limeingilia wapi?
Na sisi tupo CAF Champions League. Subiri muone kati ya sisi na wao naye atakaye kutoka.
Nani? Unaenda chezea Botswana, mimi naenda chezea Angola.
Kwenye Champions League.
Uone naye atakaye kutoka.
Angalia kwanza taifa mbili tofauti. Oya, taifa mbili tofauti mdogo wangu. Taifa mbili tofauti. Anaenda chezea, wewe utasikia mpira Botswana.
Sawa, Manzaka,
Botswana kuna makirikiri. Yeye anaenda Botswana huko, mimi naenda Angola.
nataka nikuulize swali kuhusu kikosi chako kwenye mechi ya jana. Kuna namna kipindi cha kwanza mlionekana kama mnapwaya hivi na Simba Sports wanawashambulia sana. Shida ilikuwa nini hasa?
Sasa mdogo wangu nimerudilia tena kauli nimekuambia jana, sisi tumefanya kama mtego. Yaani tumepatia hawa Simba kwanza kado, unajua kado, zawadi fulani ya kuwaonesha kama tunaanza na hawa. Mtego. Baadaye uliona, mimi nakwambia first 11 ya Yanga haujaijua mpaka sasa hivi, mpaka kocha mwenyewe anamvuruga. Subiri tuingie kwenye mashindano ya kimataifa. Lini hiyo? Lini hiyo? Ah, njoo utamjua Okwa, utamjua Mamadou Doumbia, utamjua Max Nzengeli, utamjua Clemence Mzize, utamjua Odiara, utamjua Job, utamjua Dickson Job, utamjua Baka, eh? Utamjua nani? Kuna ule dogo mwingine ule namba 6 ule huyo mwenye alivaa Conte yule, alafu kuna ule Rasta ule mwenye hao walitafuta kuchukua akakosa hela.
Nani pua?
Walitafuta kumchukua hao wakakosa hela, jamaa mmoja na Rasta hivi.
Ndio Conte huyo, Bara Conte.
Barakote, alafu sasa ule mwingine ndugu yake na nani na Diarra anaitwa nani?
Kouma.
Eh?
Kouma.
Kouma hajacheza huyo mtoto huyo. Sasa baba, tuenda cheza na wale wa Angola wale.
Ndio utajua first 11. Unaona Yanga leo tujalala. Leo leo tumemaliza mechi jana na leo leo tumepanda afu tunaenda tuko jua timu yenye nende iko na morali iko na kombe tayari wameshachukua, ni morale hiyo. Baba, Angola mtu anafungwa, tunarudia hapa. Tunafumua mtu, sijui unaelewa. Kule tunapita, alafu huku hivi huyu anakatika mapema tu. Akishakatika hapa kwenye ligi tena tutamfumua. Ligi itakuwa ngumu kweli kweli. Hii ligi itakuwa ngumu. Sifikiri kama ligi itakuwa mtoto mdogo, kwa sababu pale kuna Singida, kuna Azam, kuna pia Bora sijataja mwingine. Kuna nani? Aviola.
Kwa hiyo mimi nimalize kusema hivi.
Kuna Aviola.
Dr. Mo, nataka nikuulize swali moja. Plani yenu ya kipindi cha kwanza ilikuwa nzuri kwa mujibu wa mashabiki na baadhi ya wachambuzi kwamba ilikuwa nzuri, lakini kipindi cha pili kilichofanya kocha abadilishe mfumo na kuanza kutumia mipira mirefu ilikuwa ni nini?
Kwa sababu ilikuwa ni kipindi cha salama. Mimi nadhani mwalimu alichotakiwa kukifanya alichelewa, alifanya tunasema kitaalamu delayment substitution.
Amalize mwaka huyo. Amalize mwaka.
Alichelewa kufanya sabu ambazo zilikuwa ni potential.
Christmas.
Tayari ameshachoka, Kibisawala anaonekana ni useless uwanjani, hawezi tena kudeliver. Steven Desse Mukwala anaonekana kabisa tayari ameshakuwa protected, hawezi kuleta madhara. Lakini hata Jean Charles huwa the same. Pia Kanto alipaswa kufanya substitution mapema mara baada ya kuanza kipindi cha kwanza na sio kufanywa substitution dakika 70. Umeelewa? Hapo ndipo mwalimu alipofeli hapo. What if kama angeingia Sulemani Mwalimu Gomez dakika 45 za kipindi cha pili angepata muda huu kucheza, maana yake kuna kitu angeweza kungamua, kwa sababu dakika 10 ambazo amecheza tumeona watu wote kuna kitu kakionesha. Unanielewa? Maana yake hicho ndio ambacho kilichofeli. Kwa hiyo angeingia wachezaji wapya na energy mpya na mfumo mpya, ungeweza kuwa favor na kupata matokeo kuliko ambavyo alifanya yeye.
Kwani wangapi walibaki nje wapya?
Kwa hiyo niseme tu ligi ndio imeanza, wana Simba tuna timu nzuri ambayo inahitaji marekebisho tu machache.
Wangapi walibaki nje wapya? Uongo.
Tutembee kifua mbele, tuisupport timu yetu, tusikate tamaa, tutafanya vizuri msimu huu.
Uongo. Uongo. Uongo hiyo. Usiwadanganye.
Kwa kikosi chako ambavyo umekiona, teki yako wewe hasa ni ipi? Ni kwa uongozi, benchi la ufundi ama kwa wachezaji? Kipi kifanyike na nini kinatakiwa kifanyike ili kuonesha kwamba mmepoteza ngao ya jamii, lakini mnaweza kucompete kwenye Champions League na mkafika mbali, lakini pia mnaweza mkacompete kwenye ligi kuu ya Tanzania bara na mkafika mbali
Cha kwanza ambacho kinatakiwa kufanyika kwanza ni kufahamiana, tupate muunganiko mzuri, kwa sababu 80% ya kikosi chetu ni kipya. Kwa hiyo tupate muunganiko mzuri wa wachezaji kwenye pattern zote na kwenye idara zote za uchezaji. Hiyo moja. Pili, benchi la ufundi, namna gani ambavyo wanaweza ka initiate mifumo ambayo itawa favor ndani ya klabu ya Simba wachezaji kucheza dakika zote 90 bila kuchoka na kupata matokeo wanayotaka. Umeelewa? Lakini tatu ni plani na miundombinu ya kila game. Kila game itakuwa na plani yake na ramani yake na miundombinu yake na silaha zake. Unaelewa vizuri? Kwa sababu kila vita unavyopigana jeshi la Marekani tofauti unavyopigana na jeshi la Urusi, unapigana jeshi la China au Vietnam.
Yanga ndio Marekani au sio?
Kila timu ina plani yake. Hiyo ni tatu.
Safi sana.
Lakini nne ni wachezaji nao kujituma kwa asilimia zote uwanjani. Hicho tu.
Wapo.
kwa 100%.
Kwa wana Simba tuinge mkono timu yetu, tuisupport.
Wapo.
Imekwenda Botswana. Jumamosi tutacheza dhidi ya Gaborone, tuiombee dua, sisi tutashinda tu. Baadaye nitafute watakapotoka Yanga kimataifa na sisi nitafute tufanye interview nikuulize nani kaanza kutoka kimataifa na je huyu aliyetoka ubora wake uko wapi? Asante.
Nataka tumalize na ile hapa kauli ya mwenyekiti Murtaza Mangungu kusema kwamba makubaliano yalikuwa ni marefari watoke nje, lakini cha ajabu wameletwa marefari wa hapa hapa ndani.
Wanje
Unahisi hiyo ni kwa sasa inaweza kachukuliwa kama sababu?
Ni kaka, hivi hapa nilivyochambua uko usikii?
Ngao ya jamii.
Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Simba walienda kwenye pre-match meeting na marefari walikuwepo, kwa nini hawakuzungumza pale pale?
Sasa watagomaji wameshaitoa marefa pale kuwasafisha muda huo na muda umeshafika.
Kwani refari kafanya makosa gani?
Mechi pre-meeting inafanyika leo, kesho mechi. Haya, utamleta refa kutoka Misri muda huo?
Kwani refari kafanya makosa gani?
Kwa hiyo inakuwa ni swala ambalo haliwezekani.
Gani?
Kwa marefari hawa michongo watuondolee kwenye soka, ndio wanaharibu mpira hawa.
Makosa gani baba? Mo umefungwa, umefungwa mo.
Sisi wengine tukizungumza maneno makali tunaitwa hatuna adabu.
Mo umefungwa, umefungwa.
Mimi jana nimejizuia sana.
Mo umefungwa, umefungwa.
Yaani kuongea shit nimejizuia sana.
Hakuna cha marefari. Oya, na Mangungu kakosea, na Mangungu kakosea.
Lakini marefari hawafai hawa hata kidogo.
Wewe na Mangungu kakosea, huyo huyo Mangungu kakosea. Hakuna cha refari, hakuna cha nini. Hawa wasajili hawana watu.
Mimi nimemaliza. Mimi nakutakia kila heri.
Klabu bingwa sasa hivi tunaishia wapi?
Klabu bingwa sisi kwenda finali, hawa waulize utaishia wapi?
Nani? Wewe sikiliza.
Klabu bingwa wapi?
Sikiliza wewe nikwambie kitu.
Taja sasa Hersi mwenyewe amesema makundi, wewe ambaye sio mwenye timu, wewe shabiki tu wa kawaida.
Ngoja nikwambie kitu wewe, ngoja nikwambie kitu. Haujasajili. Haujasajili, hauna chochote, utabakia kila siku na kulialia tu. Hakuna cha marefari, hakuna cha nini. Hakuna cha Mangungu kufanya wewe abakia hapo tulia.
Na wae kipindi.
Swali langu kwanza ni hivi. Huyu ameniambia nikimfunga.
Na wae kipindi.
Ngoja, aliniambia nikimfunga mimi. Leo nakuja kuchukua 500,000, 500,000 yangu iko wapi baba? Hii kama unipatie hii polisi itatuchukua hii.
Nenda polisi.
Hii sikiliza. Wewe njoo umeongea.
Wewe jana simekuambia uje uchukue hela.
Haitakuwa ya kusema nenda polisi.
Mimi jana nilikuwa na 500,000 uwanjani.
Hii itaribia wana Simba sifa.
Nikamwambia oya njoo chukue 500,000.
Hii itaribia wana Simba sifa. Usiseme kama Yanga kinifunga utakuja kuchukua 500,000.
Jana.
Alafu 500,000 yenyewe baba inakuwa vigumu.
Jana mwambia.
Inakuwa kama lile ligoli moja la Pacome Zouzoua.
Huyu jamaa nimwambia jana nimempigia simu.
Eh? One. One. One.
Jimmy uko wapi? Niko Taifa hapa.
One. Wapi umenipigia mimi?
Akaniambia mimi si Taifa sijaja, nasumbuliwa na mguu.
Basi anasema atatoa laki ngapi? Unasema atatoa laki ngapi?
Umeona? Mimi nitakupa 500,000.
Iko wapi?
Njoo baadaye saa 8 ofisini. Nikupatie. Nimwambia njoo chukue hela. Jana nampiga simu akaniambia mimi nasumbuliwa ndugu yangu, nasumbuliwa mguu.
Ay.
Nipo Sinza sija. Ni kweli hausumbuliwi mguu?
Oya, nasema hivi, kauli yangu ya mwisho ni hivi.
Si unasumbuliwa mguu? Ni kweli au si kweli?
Kauli yangu ya mwisho ni hivi. Kauli yangu ya mwisho ni hivi. Kauli yangu ya mwisho, wana Simba, muendelee na mpira wenu, wana Yanga tuendelee na mpira wetu. Lakini kauli yangu ya mwisho ni hivi. Kocha wa Simba yule, kocha wa Simba akikula Christmas, mimi nitakupatia 600,000 ukuje kunitafuta.
Imeisha.
Kocha wako anafika Christmas na anamaliza msimu.
Anafika. Na anamaliza. Sasa ana makosa gani? Hana makosa zaidi ya kuchelewa kufanya hesabu tu.
Haya, ndio mimi naongea. Kocha wa Simba akifikisha Christmas 600,000.
Basi kila la heri.
Na.